Hatimaye ni afueni kwa wamiliki wa hoteli nchini. Kwa sasa wataweza kurejea kazini ila kupitia utaratibu kutoka kwenye serikali. Hoteli sasa zitaweza kufanya kazi kutoka saa 11 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni ili kuangazia marufuku ya kutokuwa nje usiku.
Those restaurants that are going to open for this purpose must limit the number of persons who are going to be in the restaurant so that they can be able to keep the social distances that we have recommended. They can be able to keep at least 4 people for 10 square meters. The tables within the dining areas must be spaced at least 1.5 meters apart from each other, and customer sitting must also.
Pili, hoteli zote zitahitajika kuhakikisha maeneo ya kunawa mikono yameongezewa kwenye hoteli, haswa kwenye kiingilio kama njia moja ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Anybody walking into a restaurant must wash their hands first. They must sanitize themselves. They must have a mask. And
Kando na hayo, wafanyikazi wote kwenye hoteli watahitajika kuwa wamepimwa ili kuhakikisha kuwa wateja wanaoingia hotelini hawatapata maambukizi ya korona.
We will not be serving buffet lunches or self-service lunches for obvious reasons. I think anybody will understand that if you are going to go to those restaurants, then there will be no buffet as we understand it, or self-serving food and people walking around and in the food areas.
Kufikia sasa, wengi wamekuwa tu wakinunua vyakula kwenye hoteli zilizofunguliwa na kwenda kulia nyumbani. Hata hivyo, waziri alisisitiza kuwa vilabu bado hazijaruhusiwa kuuza pombe ama kufunguliwa. Kimani Githuku, K24, saa 1.